Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Yes bwana, kama ambavyo nimekuambia niko mitaa hii na nimekuja kupiga story na wadau. Miongoni mwa wadau ambao nimekutana nao basi ni Wanyamwezi hapa. Bwana ni aje?
Kama kawaida mjomba.
Safi safi.
Utawala mimi.
Shangwe.
Yeah.
Uhakika wa kutosha.
Kaa kabisa.
Amani imetawala.
Yeah.
Nakubali. Mambo.
Poa.
Ni sahihi kuambia shwari?
Shwari tu.
Ni sahihi au sio sahihi?
Ni sahihi.
Kwa nini ni sahihi? Basi wa kike jamani.
Ah, ni salamu tu.
Na mimi nikwambie mambo.
Ni salamu tu, sawa.
Uko poa lakini.
Niko poa.
Amani imetosha kabisa. Bwana kwema?
Wema.
Shangwe.
Fresh yani.
Sawa bwana, sijawaulize bwana, mimi nafahamika kama Gift Mario.
Yeah.
Wewe mwenzangu anakutambua gani nani?
Mimi nafahamika kama Zagabei.
Zaga Bay.
Yeah.
Bwana mkishaanzaga zaga ne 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 ne, basi na shaka mziki unahusika. Wewe mziki unahusika?
Yeah, kiaina yake. Kiaina yake muziki unahusika.
Unahusika sana eh?
Yeah.
Nakubali. Wewe dadangu?
Afrovan.
Na wewe mziki unahusika?
Ndio.
Muziki damuni.
Mziki ndio uko ndani ya damu mwanangu.
Mimi nitapata YK.
Bila shaka mziki unaimba.
Kama unavyojua ni vyovyote. Yaani sio kwamba naimba, mimi ni dancer.
Dancer. Yani kiufupi mziki unahusika sana.
Fresh eh.
Bwana nyewe ni crew au ni washikaji tu ambao mmeamua kuja hapa kuja kukupunga upepo?
Anaweza nikasema ni crew afu ni washikaji ambao wa muda mrefu.
Ah, okay. Na nyewe wote ni madansa. Ndio issue kubwa ambayo mnaipendelea sana.
Ndio natuweka mjini.
Okay. Ulianza lini kudansi wewe? Au lini ulianza kupenda dansi?
Kupenda dance nimependa muda, lakini mi nimeanza kucheza nahisi kwenye 2021.
21. Ni ngoma gani ambayo ushawahi kuicheza ukasema du, hii nimeua. Yaani hii hata nizeeke, hii ni ya kwangu.
Ngoma nyingi tu.
Ila naamini ipo moja.
Ah, mi naona zote zote kali.
Au na ngoma ambayo unasema yaani nilale niamke nifanyaje, hii ngoma mimi naua tu kwa sababu ni ya kwangu, yani nimeimudu.
Mi zote kwangu naona kali tu.
Mwanangu, dansi ulianza lini?
Dance sisi kama mimi nimeanza na mwanangu hapo huyo hapo toka udogoni yani niseme. Toka udogoni, toka machalii.
Kitambo. Since day uno.
Yeah. Toka tupo machalii kabisa.
Okay.
Yeah.
Hivi ni kuna uhusiano gani baina ya dansa na lugha ya Kiingereza?
Dansa lugha ya Kiingereza.
Na lugha ya Kiingereza. Hakuna kama dansa yote ambayo ana jina la kawaida, yani lazima liwe lina unyamwezi ndani yake.
Hiyo yani ni kutoka nani na yani unajua lugha ya Kiingereza ina mvuto yani.
Okay.
Yeah, kwa mtu anajiita hivyo madi yani ina yani jina lina uzito fulani.
Dansa gani anakuinspire sana?
Mimi kwa hapa Tanzania Mose Iyobo.
Mose Iyobo.
Yeah.
Okay. Sawa. Mwanangu, wewe muziki wa aina gani ambao una enjoy sana kudance?
Mimi. Mi kwanza ni mziki wa aina yoyote, yani ukiniwekea nyimbo yoyote mimi naweza nikakuulia.
Lakini kuna aina ya muziki ambao kama afro au nini ambao mapiano,
Aina ya mziki ya sasa hivi ambao aina ya mziki ambao sasa hivi naua piano.
Piano.
Yaani hiyo nikicheza na enjoy kokote pale.
Hivi ni kweli singeli hainaga storms?
Singeli. Singeli na Storms. Storms zinazo.
Inazo. Hivi dada, storms kwa lugha ya Kiswahili ni nini kwa sisi ambao hatuifahamu? Maana ndio lugha ambayo mnazitumia sana.
Lugha ya Kiswahili, sijui niweke vipi.
Au hamna lugha ya Kiswahili ya storms?
Kiswahili kimekuwa kigumu hapo.
Yani kama steps alafu na steps pia manake.
Kuna mi najua staili, sijui watu ndo wanaelewa sana.
Kiswahili inaweza kaja miondoko.
Ila Kiswahili miondoko.
Miondoko.
Kwa hiyo wewe ni mwana miondoko. Tukitaka kukuita wewe tunasema wewe ni mwana miondoko. Si ndio?
Yeah.
Naweza nikakubali.
Mwana miondoko wa muziki.
Wana miondoko?
Wa muziki.
Au sio? Bwana, wewe unaweza kupika? Au kwa sababu okay sawa, ngoja tuanzie nyuma kidogo. Wewe ni slay au ni mdada?
Mi vyote.
Wewe vyote. Unaweza kupika?
Sana.
Sana. Ni chakula gani ambacho wewe unakiaminia sana kwenye kupika?
Kwenye kupika wali samaki.
Wali samaki. Mwanangu, wewe unapenda chakula gani?
Mimi napenda wali samaki kama bibi hapa.
Okay. Mwanangu, wewe unapenda chakula gani?
Mimi mwanangu mimi napenda chakula cha
Chakula cha nini?
wali maharage.
Kama
Sawa, kwa jinsi ambavyo nimeona wanakuonea sana wakija kukutembelea.
Hapana. Hapana.
Hawakuonei? Wewe unapenda wali samaki, unapenda wali samaki, anapenda wali maharage.
Awe.
Pasi na shaka wakija kwako una taabu siku hiyo.
Hapana. Watakula chochote watakachokikuta.
Kati ya hao wawili nani ni msumbufu sana kwenye ishu ya kula?
Macheli.
Huyo. Sasa mwanangu, mbona mwili hauji na anakula anazingatia?
Sijui sasa.
Eh?
Sijui.
Mbona kama mnamuonea au ndo anapenda ila nyie ndo uwaga mnamdominate?
Ah, anapenda sana.
Ila mnamdominate. Ushaijutia kuwa dancer kwenye maisha yako yani?
Hamna, sija kujutia yani. Sija kujutia kabisa.
Una wapenzi wangapi?
Mimi na mpenzi mmoja tu.
Mmoja. Una DM ngapi kwa siku? Kutoka upande wa TikTok.
DM nyingi.
Nyingi sana. Tuibie siri, ni DM zipi? Yaani za mtu gani ambazo zinaongoza? Yaani unajua kuna mtu ambaye huaga achoke leo, kesho, kesho kutwa, yani mpaka unasema huyu achoki. Ni mtu gani? Tuibie siri tu.
Hamna, sijafuatilia. Lakini DM nyingi.
Huwa usifungui. Mwanangu, hamna DM za masista nini?
DM.
Maana siku hizi unajua utandawazi. DM kukufuata kukwambia hivyo haoni shida.
DM ni nyingi kusema kweli.
Zipo.
TikTok wanasumbua sana.
Wanasumbua sana. Wewe unahisi nini kinawafanya wasumbuke yani wako?
Mno. Kwa mimi naona labda vingine muonekano.
Ni kweli mwanangu madansa, oh, tusikilize hapa. Tunataka tuongea kwetu. Ni kweli mwanangu madansa huwa mnawala sana?
Hamna kitu kama hicho.
Mbona mwanangu pale kanipenyezea kwamba wewe mbaya. Unatumia vizuri cheo chako.
Hamna.
Unaambia watu nataka kuwafundisha storms. Alafu unachapa.
Hamna bwana.
Una mapenzi wangapi?
Na mpenzi mmoja.
Mmoja. Okay. Sawa. Bwana, mimi na swali langu moja tu ambalo naweza nikafanya leo siku yangu iende vizuri kutoka kwenu. Ushasikia kitu kinaitwa nywila?
Nywia?
Nywila.
Hapana.
Na wewe ni mpishi.
Mpishi lakini sijawahi kusikia.
Hujai kusikia kabisa.
Labda kama kuna jina jingine.
Okay, kwa unavyoliona unahisi kitakuwa ni kiungo gani? Au ni kitu gani kwenye upande huo?
Kwa kweli mimi sifahamu.
Wewe ushalisikia?
Hiyo sija kusikia, mara kusikia kwako.
Hujai kusikia kabisa neno nywila?
Kabisa kabisa.
Bigi hapa.
Sio kusikia.
Kwa wewe unavyohisi unahisi kitakuwa kitu gani? Unajua unaweza ukaimagine. Kwa mfano mimi sikujua nyewe madansa, ila mlivyonitajia majina yenu nikajua kabisa na mziki mnahusiana nao. Wewe unahisi kitakuwa ni kitu gani?
Hiyo nywila. Sasa hapo naweza nikaotea afu nikaleta vitu vingine tofauti.
Yaani wewe unavyohisi. Mimi mbona nimehisi yani na nimeenda sawa.
Sasa kuhisi vitu kama hivi hapo inakuwa ngumu.
Au jina tu lilivyo kaka. Huoni kama ni dawa ya mziki?
Siwezi. Shida wa mzizi, mbona viungo vya pilau huu ni mtego.
Ndio hivyo. Yaani mimi nataka kuona kwa sababu nataka kujua kutoka kwako.
Siwezi, yani siwezi kuotea.
Okay, umeshindwa.
Nimeshindwa.
Sawa. Unafuatilia mambo yanayoendelea. Wewe ni shabiki wa Simba? Sorry. Na umeona hapa kuna fainali ya Simba ile iliyochezwa hapo. Wewe ni shabiki wa Simba au umevaa tu?
Shabiki.
Hivi ni kweli mwanangu kwamba ukimwona dem na jezi ujue ni mwizi?
Sijafahamu kitu kama hicho.
Ni kweli ukimkuta dada na jezi ni mwizi?
Hapana.
Ninasikia hivyo ni kwamba wanawake hawezi kununua jezi ila wanaiba kwa shemeji. Yaani ukienda pale unaitungua, unaivaa, unaondoka. Wewe hii ulinunua mwenyewe?
Nilipewa.
Wewe ni mwizi pia. Alikupa kwa roho safi au ulifika ukaanza kuvaa afu ukaanza kupika pika? Katoa kijola cha buku ukavaa jezi 35,000 kupika.
Hamna, nimepewa tu na rafiki yangu.
Rafiki yako wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Wa kiume. Mwanangu, ni sahihi demu kuwa na rafiki wa kiume?
Ni sahihi.
Aya, wewe hauna ubaya yani.
Haina ubaya hiyo.
Yaani wewe ni safi safi tu.
Fresh.
Na shemeji akaa na rafiki na mtu mshikaji wa kiume fresh.
Fresh.
Sawa bwana. Bwana mimi nashukuru kwa fahamu. So nikitaka nikufuate nili nijue ndugu yangu wewe unachokifanya kwenye mitandao ya kijamii naandikaje?
Kwa upande wa TikTok natumia Patro YK. Pia na Instagram natumia hivyo hivyo Patro YK.
Patro YK.
Yeah.
Crew kama crew?
Crew Afro Baba.
Afro Baba. Na yeye tukitaka tukupate ili na tuongeze DM nyingine tunakupataje?
Unaandika Afrovani.
Afrovani. Okay, Afro Baba, Afrovani. Ukaona isiwe tabu. Ndugu yangu tunakupataje?
Napatikana kama Zaga YK.
Zaga YK.
Yeah.
Zaga YK.
Yeah.
Bwana mtazamaji, nilikwambia ukija pembezoni mwa bahari, moja ya vitu ambavyo utaenjoy ni kukutana na watu mbalimbali. Niko na shabiki wa Simba hapa. Tumpe hela au tumwache? Ngoja tumpe hela. Bwana, mimi nakupa hela ukinitajia kitu kimoja tu. Unawafahamu wachezaji wa Simba?
Nafahamu.
Unawafahamu? Okay. Ni mchezaji gani kwanza anakuvutia?
Wote.
Wote. Haya. Swali langu jepesi tu. Kuna mchezaji ambaye alikuwa anachezea Simba sasa hivi ameondoka, anafahamika kama Fabrice Ngoma. Alitokea timu gani kabla ya kuja Simba? Okay, sawa. Sawa, tuachana na huyo. Hussein Kazi ni miongoni mwa mabeki ambao wanapatikana katika timu ya Simba. Anavaa jezi namba ngapi? Cheka.
Shabiki wa Simba kweli wewe.
Wewe shabiki wa Simba? Ngoja, okay, geuka, sorry. Naomba tu nisome tu jina.
Hapana.
Namba ya jezi.
Hapana.
Namba 36 hiyo uliovaa kama sikosei. Ni namba nani anavaa uwanjani?
Sijavaa 36.
Unavaa namba ngapi?
Sijavaa namba.
Ah, yani kuna namba mgongoni.
Hapana.
Unanikataa?
Sijavaa namba.
Okay, kuna namba au hiyo sio namba?
Sio namba.
Ni nanilia tu herufi. Okay, sawa basi. Mimi nitaka nikuachie zawadi kama ungeweza kupata kwa sababu umevaa jezi ya Simba. Sio mbaya. Shukrani bwana kwa time yenu ndugu zangu.
Haina noma sure.
Shukrani sana. Yes bwana, nimemalizana. Hawa ni watu ambao mziki unatembea kwenye mishipa yao ya damu. Yaani ukisikia biti la mziki likipigwa, wao mioyo yao huwa inachemka, na ndio maana wanatupa burudani ya dancing ambao wenyewe wanasema ni wana mitindo wa muziki. Bwana, hawa ni madansa. Kwa lugha ya Kiswahili wana mitindo, wana miondoko. Amesema kwa lugha ya Kiswahili wenyewe ni wana miondoko ya muziki. Bwana, endelea kutulia hapo hapo RTV Tanzania, tuendelee kupata burudani na kujua nini kinaendelea pembezoni mwa fukwe. Langu jina ni Gift Mario, utakuwa haujakosea hata kidogo. Usisahau kufollow, kulike na kusubscribe. Tulia hapo hapo.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.